Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Dr. Robert Monda, the Deputy Governor of Kisii County.
Habari ya asubuhi mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Natumai upo salama mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na hatimaye Deputy Governor kutoka kule Kisii County Mheshimiwa Robert Monda hapo jana aliweza kuwa impeached na kuondolewa ofisini baada ya wale wawakilishi wa wadi kumimpeach na hatimaye kupelekwa hadi kule kwenye seneta ambayo ndio ilikuwa inatoa uamuzi wa mwisho. Na hatimaye aliweza kupatikana na makosa. Ni kweli alikuwa ni mtu ambaye ni corrupt, alikuwa anatumia maofisa wa county wanaenda kufanya kazi kwenye miradi zake binafsi bali sio kwa serikali. Na sasa hivi yule Monda ama yule Robert Monda yule alikuwa deputy governor wa Kisii County hayuko ofisini tena. Na ni vyema Wakenya wajue hili ya kwamba deputy governor kutoka kule Kisii hayuko ofisini tena, ameweza kuwa impeached hapo jana na maseneta kwa yale makosa ambayo alipatikana nayo kwa kutumia rasilimali za county vibaya, na mara kwa mara alipatikana na makosa ya kuitisha hongo kutoka kwa Wakenya ndiposa aweze kuwapatia kazi. Kwa mfano, wale wawakilishi wa wadi waliweza kupeleka ripoti kule ya kwamba yule deputy governor aliitisha shilingi 800,000 kwa mmoja wa Wakenya kutoka kule Kisii County ndiposa kijana wake aweze kupata kazi pale serikalini, na ni jambo ambalo liliweza kuwafanya wale maseneta waweze kutoa uamuzi ya kwamba watakuwa wanamimpeach kando na yale makosa mengine ambayo alipatikana nayo. Na huyu sio deputy governor wa kwanza kuwa impeached, kwa sababu pia deputy governor kutoka kule Siaya alikuwa pale pale, lakini hakuweza kutolewa ofisini. Na pia gavana kutoka kule sehemu za Meru, Kawira Mwangaza, pia naye alipitia pale pale kwenye Senate, lakini hao wote waliweza kuokolewa. Lakini sasa kwa mara ya kwanza Kenya kutoka 2013 deputy governor ameweza kuwa impeached, na Robert Monda ndiye the first deputy governor to be impeached in Kenya after devolution since 2013. Kwa hivyo mtazamaji wangu, nataka nikuwekee ile video ya yule speaker wa Senate Mheshimiwa Amason Kingi, vile ambavyo aliweza kutoa uamuzi wa mwisho baada ya ile voting kufanyika pale kwenye Senate, na baadhi ya wengi, majority of the senators walivote yes, huyu Robert Monda aweze kutolewa pale ofisini. Na nitakusomea tu kabla sijakuwekea ile video yake Amason Kingi akitoa ule uamuzi wa mwisho pale kwenye Senate, vile ambavyo yule deputy governor makosa gani ambayo aliweza kupatikana nayo ndiposa aweze kuwa impeached, mtazamaji wangu. Na kosa la kwanza ambalo alipatikana nalo ni gross violation of the constitution and law. Kosa la pili, abuse of office. Kosa la tatu, gross misconduct. Na kosa la nne, crimes under the national law. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hayo ndiyo makosa ambayo huyu deputy governor wa Kisii County Robert Monda aliweza kupatikana nayo, na hatimaye Senate ikaona ni vyema aweze kuondolewa ofisini, kwa sababu iwapo ataendelea kukaa pale ofisini ataendeleza zile tabia zake ambazo zitakuwa ni za manufaa yake mwenyewe, bali sio kwa manufaa ya wafanyikazi ama sio kwa manufaa ya Wakenya ambao waliweza kumuweka pale ili aweze kuwasaidia ama aweze kuwafanyia kazi. Na mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video yake Amason Kingi, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu msikize Amason Kingi hapo jana vile ambavyo aliweza kutoa uamuzi kwa Robert Monda, yule aliyekuwa, tuseme sasa ni aliyekuwa kwa sababu ashatolewa, aliyekuwa deputy governor wa Kisii County yule Robert Monda.
hapo jana siku ya Alhamisi.
Honorable Senators, the result of the vote on the impeachment motion on Dr. Robert Monda, the Deputy Governor of Kisii County, is as follows. Charge number 1, gross violation of the Constitution and any other law. The ayes, 39. The nays, 3. Abstention, 1. So the ayes have it. Charge number 2, abuse of office. The ayes, 39. Nays, 3. Abstention, 1. Again, the ayes have it. Charge number 3, gross misconduct. The ayes, 35. Nays, 7. Abstention, 1. The ayes have it. Charge number 4, crimes under national law. The ayes are 32, nays are 10, abstention at 1. So ayes have it. Now, honorable senators, Section 33(7) of the County Governments Act provide as follows. If a majority of all the members of the Senate vote to uphold an impeachment charge, the deputy governor shall cease to hold office. Honorable Senators, the result of the divisions indicate that the Senate has upheld the following impeachment charges. Charge number 1, gross violation of the Constitution and any other law. Charge number 2, abuse of office. Charge number 3, gross misconduct. And charge number 4, crimes under national law. Now, honorable senators, pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33(7) of the County Governments Act, and the Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Dr. Robert Monda, the Deputy Governor of Kisii County, and the Deputy Governor therefore ceases to hold office forthwith. I thank you. You may, Sergeant at Arms, you may now proceed to withdraw the bar and open the doors.
Na mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana pale kwenye bunge la Senate, na maseneta already waliweza kupiga kumuondoa ama waliweza kupiga kura ili kumuondoa yule deputy governor wa Kisii County Robert Monda. Na mtazamaji wangu, huyu ndio kiongozi wa kwanza kuwa impeached na kutolewa ndani ya ofisi ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Kuna wengine ambao walikuwa wamekuwa impeached, lakini wao hawakuweza kutolewa kwa ofisi kwa sababu hawakupatikana na makosa yoyote. Kwa mfano, yule deputy governor wa Siaya William Oduol alikuwa ako pale pale mahali ambapo huyu Robert Monda hako pale kwenye Senate, lakini yeye hakuweza kuwa impeached ama kuondolewa kwenye ofisi. Kawira Mwangaza, gavana wa Meru County, pia na yeye amepitia kwenye huo huo msumeno wa maseneta ambapo waliweza kumuokoa kama vile ambavyo walimuokoa William Oduol kutoka kule Siaya County. Lakini hapa kwa Robert Monda, yeye amepatikana na makosa na already evidence ilikuwa kuonyeshana ya kwamba ni kweli huyu mtu amekuwa akitumia mamlaka yake vibaya, amekuwa akichukua rushwa kutoka kwa Wakenya, amekuwa akichukua hongo, amekuwa ni mtu mfisadi. Kwa hivyo yeye hana haja tena kuendelea kuwaongoza wananchi wa pale Kisii County. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa kazi ni kwake gavana wa Kisii County Mheshimiwa Simba Arati ili aweze kutafuta kiongozi mwingine, deputy governor mwingine ambaye ataweza kuwatumikia Wakenya na kuwafanyia Wakenya kutoka kule Kisii County kazi vile ambavyo inastahili, sio kiongozi ambaye atakuja kuwanyanyasa kama vile ambao wamekuwa wakinyanyaswa na huyu Robert Monda. Na mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu uamuzi ambao umeweza kufanywa na maseneta pamoja wakishirikiana na speaker wa Senate Amason Kingi. Je, ni kweli wamefanya jambo nzuri kumuondoa yule deputy governor wa Kisii County Ama wewe kwa maoni yako unaonaje? Wakenya wameweza kusaidika kutoka kule Kisii County ama bado lile jambo litaendelea hata baada ya huyu deputy governor kuweza kutolewa? Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, na ninakukumbusha tu tena kabla sijatamatisha habari zangu za leo na kuomba tena uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kukufahamisha.